Yeah, ni vile nimekaa nikatathmini, nikacheck game linavyokwenda amin, nagundua ipo siku sitapandisha milima tu mi nitapandisha mpaka mashetani, maana wanapata nafasi, hakuna cha maana wanachofanya zaidi ya mivibo na madem.
Yeah. We.
Tunaujua tunazikwa mzuka na fufuka na kuja kuadabisha kila sehemu.
What's popping on? It's your boy Don Town, the Prince, all the way from QTV Tanzania. Chimbo pekee ambalo linakupa info zote za kiburudani kutokea pande za Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Cha kufanya unaingia YouTube, una subscribe, una like, una share, una comment na unakuwa umefanya poa poa kinoma noma. Leo humu ndani tumetembelewa na mmoja kati ya msanii wa hip hop ambaye anafanya vizuri zaidi katika mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Atajitambulisha mwenyewe kwa jina lake. Ebana, mshikaji wangu inakuwaje?
Sana bro.
Shwari.
Shwari shwari.
Wewe kwa majina kabisa kamili kwenye kitambulisho cha NIDA unafahamika kama nani?
Naitwa Spiritual Yohanes Kiongozi.
Spiritual Yohana Kiongozi.
Yohanes Kiongozi.
Johannes. Jina kali sana.
Hivyo.
Sema leo umedrip sana mzee wangu.
Shukrani bro. Najua watu hawajazoea kuniona hivi lakini ndio hivyo mara moja moja.
Mara moja moja sio. Sasa mimi nataka uniambie harakati zako za muziki zilianzia sehemu gani? Na nani aligundua kipaji chako?
Sidhani kama kuna mtu aligundua kipaji changu before mimi mwenyewe, kwa sababu nakumbuka nilikuwa darasa kama la tatu hivi kwenye yale matamasha ya ukimwi na nini, nilikuwa napenda sana kurap. Ila ukiachana na yote, mimi maskani mshua ni mchungaji. Kwa hiyo na nilikuwa napiga sana gitaa, kinanda hivyo, lakini nikienda shuleni napenda sana kuimba.
Yeah.
Kwa hiyo baadaye nikakazia upande huu mpaka nilivyohitimu la saba form 4 nikawa tu na rap na rap naimba hivyo yani. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu mwingine alitangulia kujua kabla yangu mimi mwenyewe, ila watu ndo wakawa wananiambia unajua sana, unajua, lakini mimi ndo nilianza kujijua kwamba napenda muziki.
Yeah. Umesema mzee wako kwamba ni mchungaji.
Yes.
Sasa mimi nataka kujua ile moment ambayo mzee wako unamwambia kwamba mimi naingia kwenye mziki wa hip hop ilikuwaje?
Ni ngumu kidogo. Kwanza mpaka leo hajawahi kukubali. Ni kitu ambacho tuna mvutano kidogo. Lakini mimi kauli yangu namwambia siku zote, wewe unatakiwa uniombee. Hutakiwi kuchukia au kunifikiria tofauti. Wewe unatakiwa uniombee kama unahisi. Kama mimi nitakuja maana yeye anawish nifanye gospel. Kama unahisi nitakuja huko, ipo tu siku nitakuja kufanya nini kufanya. Hutakiwi kuchukia wala kufanya nini, kwa sababu licha ya kwamba nafanya muziki wangu nazingatia sana mipaka fulani. Sifanyi vile vitu ambavyo vinaweza vikamfanya yani aumie sana. Mimi namwambia na hiki kipaji sio changu, kwa sababu sio kila mtu anaweza kurap kama mimi ninavyo rap.
Yeah.
Kwa hiyo ni Mungu ndo amefanya nini? Amenipa. So wewe usijali. Mimi ndo kitu ninachomwambia, lakini mamangu yuko pamoja na mimi. Ila mshua ni kitu ambacho appreciate kivile, yani hapendi kiufupi.
Hii kwa namna moja ama nyingine inakukata zaidi.
Of course, always mtu yote anapenda akifanya kitu chake wazazi wote wapende na wasupport. Umeelewa eh? Yeah, hiyo ni habari mpya kabisa. Watu wengi hawajui kama mshu wangu ni mchungaji, lakini ndio hivyo. Mimi nakomaa na simletei jeuri, huwa namuelekeza tu vizuri, elewa kitu tunachokifanya sio kibaya, hiki ni kipaji changu, lazima nikipambanie na watu wakione wajue na nini ndani yangu. Yeah.
Wewe unawakilisha mkoa gani?
Mimi natokea Iringa.
Iringa. Loni boy fulani.
Mwanangu sana sana.
Mwanao sana. Tutegemee ngoma kutoka kwake.
Kabla hata ngoma nyingine kutoka, ukiingia YouTube ukicheck before hatujaja town utagundua tuna nyimbo yetu, na ngoma yangu nimefanya na Chidi Benz, lakini chorus kaifanya Lon. Mimi nipo verse ya pili, Chidi Benz verse ya kwanza, Lon kasimamia chorus. Yeah.
Hivi jina la Bushman lilikujaje kujaje na nani alikupatia hili jina?
Unajua sisi kutokana na kazi ya babangu ya uchungaji tumekaa sehemu nyingi kidogo. Tumekaa vijijini, tumekaa mjini. Lakini kwenye ile moment ya ukuaji niseme ni kama nimekaa kijijini, kwa sababu nakumbuka darasa la kwanza mpaka la sita nimesoma kijijini. Sasa watu wengi huwa hawawi proud na wao kuonekana kama ni watu wa vijijini, lakini mimi toka nasoma na wanangu mjini naambia mimi kwetu ni bush huko sijui na nini, wakawa wanapenda sana kuniita Bushman, na hilo Bushman lilikuja kipindi na chana nikiwa na flow sana, wanapenda sana kuniita Bushman baada ya jina langu ambalo nimejipa. Kwa hiyo nikaona ni jina kali, lakini siwezi kulifanya official.
Yeah.
BARKELIAM itabaki kama BARKELIAM, lakini itakuwa Bushman BARKELIAM, yani sehemu nyingine Bushman hivyo itakuwa kama AK fulani. Kwa hiyo ni wanangu shuleni walikuwa wananiita Bushman, inakuwaje Bushman?
Okay. Ni washikaji zako ambao walikupatia hilo.
Baada mimi kuwa nakuwa proud sana kuambia, bali napenda kuwapa stories za vijijini huko nilikosoma, muda mwingine natia na chumvi, wakawa wanapenda wakanipa hilo jina.
Yeah. Harakati zako sasa za mziki rasmi zilianza mwaka gani na ulikuwa na umri wa Miaka mingapi?
Rasmi nimeanza 2017. Yaani hapo ndo nimeamua kwamba sasa nataka nifanye mziki.
2017.
Nakumbuka 2017 ndo nilianza ile serious sasa kufanya game. Kwa hiyo mpaka leo tupo tunapambana.
Mpaka leo tupo tunapambana. Hii nzuri sana.
Na
Sasa mimi nataka nijue katika video yako ya Nani Freestyle, ile idea ni nani alikupatia kwenye video ile ya kujichimbia kama chini, kama mtu fulani kazi iko amebakisha kichwa tu?
Ile idea bana ni yangu, afu ni ya muda mrefu sana.
Yep.
Sema director yangu waga ni mwoga mwoga na mpaga najua mara nyingi napenda kumpa idea za tofauti, ile anaona hiyo bwana hatuwezi tukufanya ba. Kwa mfano ile alikuwa anahisi nitakufa, wewe tukuchimbie chini ya shimo utafariki bana, mchanga unakuwa. Nikamwambia haiwezekani, lazima tuje na vitu vipya. Ili game bana linataka vitu vingi, na of course kiuhalisia watu wamechoka mtaani kusikia vitu vile vile, wanatamani kuona wasanii wapya, kuona vitu vipya, idea ambazo hawajawahi kuziona. Kwa hiyo ilikuwa tu ni idea yangu kitambo, lakini nimemshirikisha director yangu akaboresha. Mfano kama ukicheck ile video utakuta anatembea, ile ya kutembea ni tushamaliza kushoot, akanambia hebu kwanza tembea, naona kama tukichanganya na kitu itakuwa fresh. Kwa hiyo aliboresha, lakini idea ilikuwa ni yangu kuchimbiwa chini nini, ile nikiwa natembea ndo alikuja kuijazilizia tu baadaye.
Na ile idea ya kujipaka madude fulani.
Zote ni zangu, nilimwambia nataka niwe kama zombie fulani. Alafu nilimwambia hapa tu kama tulivyoongea kwamba leo tu imetokea vile kuna vitu kidogo havijakaa sawa. Yaani kwenye promotion ya nyimbo yangu yote nilikuwa nataka niwe vile vile kwenye video.
Kwa mara ya kwanza leo unawasanua wana QTV Tanzania kwamba mimi mwenyewe niko hivi.
Kwa watu na watu na yani kweli na ngoma ile imeenda kiasi kwamba watu wengi wanahisi nipo vile. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kupitia QTV watu ndo wananiona sura yangu. Maana media zote nilizoenda, sehemu kibao nilizofanya interview zote nilikuwa vile. Yeah.
Sasa mimi nataka kujua kwamba kwa mara ya kwanza umekutana na comment ya mzee baba Sky TZ kupitia ngoma yako ambayo umeitoa, ile moment ilikuwaje?
Da, ise nilifurahi sana kiukweli. Nakumbuka mpaka machozi yalinitoka kwa sababu mimi huwa napenda always kwamba ninavyoumiza akili nifanye kitu kikubwa. Kidogo inasaidia hata kwenye kupush, yani uhangaiki, kazi yako pia inajieleza. Kwa na uhakika alikutana nayo akashindwa kujizuia, akaona hebu tu appreciate mbele za watu na watu wanijue waone, lakini na uhakika maybe kuna mabraza wengi sana wameona, lakini hawana moyo kama wake. Kwa hiyo aliona hawezi kufumbia macho kitu kizuri. Kiukweli alinisurprise sana, nilijisikia vizuri, na ni moja ya kitu ambacho kimefanya, yani kwa asilimia nyingi sana kimefanya ngoma yangu imesogea sana. Watu wote walionitafuta mabrothers sijui nini, wengi wameniona kwa kama jana nimeona brother Stukiz naye pale kaika Insta story. Ya, naamini hiyo pia ni chanzo, hiyo pia ni sababu ya Sky kunipost, ndio maana vitu vyote vimetokea.
Hivi ngoma ya nani ya Young Killer unaifahamu?
Nani?
Ya iko kwenye albamu yake.
Ya, naifahamu.
Unaipata vizuri?
Naifahamu, ila nimekuja kuifahamu ile nyimbo nikiwa na nyimbo yangu tayari. Yaani kuna mtu tu alikuja akaniambia, umeua, sema bahati nzuri umepita style fulani hivi, lakini kuna namna ungepunguza tu tempo ya nyimbo, watu wangediscuss. Nikasema nini kunisikilizisha hivyo. Yaani kila mimi namfuatilia sana, nasema hapa kati na mimi nikiwa serious na mambo yangu, sometimes unakuta unaacha kusikiliza vitu vingi, wewe mwenyewe una concentrate na mambo yako. Kwa hiyo maybe ningejua, lakini kwenye mziki hiyo kitu inatokea, kuna kugongana mawazo. Yaani unakuta tu unawaza, hata director yangu nilikuwa namwambia kwamba hii idea nayo kitambo na hutaki tufanye, lakini kuna siku mtu atafanya, tutakuja hatutoifanya, au tukija kufanya tutakuja kuonekana tumekopi. Kwa hiyo natakuwa tufanye haraka, hiki kitu ni kikubwa. Kama siongei vibaya, lakini leo nimekaa nakuta mtu kanitagi kwa Kontawa, kwenye page ya Kontawa, naingia nakuta Kontawa naye kafukiwa chini
Ya.
anaimba.
Ya, nimeiona.
Umeona ile watu wamenitagi, nimeona nikaona, so manake angeanza tu yeye, mimi nikaje nyuma. Kwa hiyo watu wote wameona, wanaojua nyimbo yangu wanajua jamaa kachop kitu fulani hivyo yani.
Ya. Ya.
Yeah.
Sasa mimi nataka kujua kwamba mziki umekuwa ni mkubwa sana kwa Tanzania na mipaka na nje ya mipaka ya Tanzania. Una management ambayo inakusimamia katika mziki?
Hapana, management kiuhalisia sina. Vitu vingi na learn mwenyewe. Ila nina watu wangu akiwepo director wangu, producer wangu au wananisupport. Yani ni watu ambao unapanga nao mipango na wapa Idea zangu wananisaidia, na rafiki yangu pia mwingine anasimamia digital platform zangu. Kwa hiyo management ile ya kwamba huyu kabisa jukumu lake ni hili na hili na ile, hapana, sina management, ila tu kuna hivyo vitengo maalum kama video, upande wa audio, upande wa digital platform, kuna wanangu wananisaidia kuvisimamia.
Leo ukapata management, kuna WCB, kuna Konde Music Worldwide, kuna Next Level, afu kuna Kings. Wewe utaenda upande gani pale?
Ujue bana, mziki ni biashara. Mi napenda sana kuangalia watu ambao wako serious sana na kazi zao, wanaosikiliza ndoto za msanii na kujua wanazisimamia zisimamiaje. So kwenye mikataba before kitu chochote huwa inaeleza nini tutafanya. Mi nahisi nitaangalia dau, yani management itakayoleta dau zuri, label itakayoleta dau zuri, ndo nitaenda huko, hakuna sehemu nyingine. Au sidhani kama kuna kingine zaidi ya hicho nitachokiangalia. Ingawa kwa macho pia inaeleweka label ambayo ipo serious sana kusimamia ni WCB, sio kwa ubaya, lakini huo ndio ukweli.
Ni ipi hiyo? Yeah. Kwa hiyo ingekuwa ni kwamba umeletewa mkataba hapa kuna lebo kama nne, ungeenda WCB kwa sababu wana serious fulani.
Huwezi jua, wanaweza wote wana serious, lakini kuna namna ufanyaji wa kazi. Sasa huwezi jua kwa huo muda mimi wangeni offer kitu gani hata hizo label nyingine. Kwa hiyo unaweza kukuta offer ambayo ningepewa na Konde Gang ingekuwa kubwa kuliko WCB. Kwa hiyo mimi nitaangalia hivyo vitu, umenielewa? Lakini kwa macho sisi tunavyoona kila kitu uhalisia, na hili hatupepesi macho, mtu yote anajua WCB ndo wana concentrate sana na msanii wao, wakishaamua kumpush na kumpeleka.
Umepata management leo, wamekwambia uchague ufanye collab na msanii mmoja. Hapa kuna Young Killer, hapa kuna Young Lunya. Unaondoka na nani?
Hapa Young Killer, hapa Young Lunya. Unajua bana, mziki ni wakati.
Yeah.
Kila msanii na wakati wake. Mimi naamini Young Killer ni mkali sana, lakini pia naamini Young Lunya ni mkali sana. Ila muda huu ya Young Lunya anafanya vizuri kuliko Young Killer. So kwa akili tu za kawaida mimi nitafanya na Young Lunya. Yeah, ndio msanii ambaye nitafanya naye.
Kwani akili ya kawaida tu, wewe lapa mkali unamtafsiri kwenye ngo ipi?
Hapa mkali bana, unajua ukiwa rapper utakuwa na vitu vingi kidogo. Unatakiwa uwe na styles nyingi za kurap, unatakiwa uwe na punchline kali, unaandika, sijui unanielewa. Kwa mimi namtafsiri kupitia hivyo vitu rapa mkali. Anavyo hivyo vitu vyote hivyo, lakini kuna kitu sasa hicho cha wakati hicho akiangalia ukali. Kuna wakati tu mtu kinakuwakia, wakati unafika yani hata watu wafanyaje wewe huwezi kushuka, yani unakuwa ni wakati wako. Kwa hiyo na upepo wako, hata ukimba na wewe mtu unaenda mjini, hata kama kuna vitu wewe unahisi hana ili yeye kuitwa rapa yule aliyokamilika, sijui unanielewa hivyo yani. Kwa hiyo mimi rapa mkali namtafsiri kupitia hivyo vitu, lazima awe na hivyo vitu.
Yeah. Mimi nataka kujua game ya Bongo Flava kwenye upande wa hip hop design fulani kama ilikuwa imenyamaza, si ndio? Sasa mtu mzima Khaligraph amekuja na kama kutupa dongo hivi kwa muziki wa Bongo Flava, na hapo ndo tukaona watu wanatoa sana ngoma, wanatoa sana ngoma, na wewe ukaja na ngoma ya nani ambayo inaonekana kama mchana sana, yani umemkamia sana yule faza kwamba watu wazima kidogo hebu wapumzike, wakina Fid Q tupo hapa Sima Yanki nini, tunaweza kukupitisha, tunaweza kukukalisha vile vile.
Yes.
Ile moment ilikuwaje kipindi unaiona ile siku ya kwanza ameposti vile na akazungumza vile kuhusiana na muziki wa hip hop?
Kwanza mimi ngoma yangu nilitoa before yeye kuongea chochote. Yaani mnakumbuka yeye hilo sekeseke linaendelea leo. Kwanza nyimbo nilikuwa nimerekodi na mwezi, video nayo. Unajua kila kitu lazima ujipange. Huwezi tu ukapewa video ukakurupuka kuachia. Kwa hiyo nikawa najiandaa. Lakini nikiwa kwenye harakati za kujiandaa kuachia ngoma, hii ndo akaongea hicho kitu. Kwa hiyo nikaona huu muda ndio mzuri wa kufanya nini? Wa kuachia ngoma. Lakini tayari nilishakuwa nayo. Kitu kingine mimi sioni kama alifanya kitu kibaya. Kwanza namkubali sana Khaligraph, lakini alichangamsha of course game. Game ilikuwa imelala na kuna diss track nyingine nilitengeneza ukiachana na hii nani, kama ulifuatilia, nilimjibu pia. Ila uhalisia mimi naungana naye Khaligraph. Hata siungani na rappers labda wa nyumbani sana, kwa sababu ipo hivyo. Watu tunajua sana, watu hawasapoti, watu yani game limebaki na watu wale wale kila siku. Kwa Ni kitu tu niliamua kufanya, niliona nikisema niwe upande wa Khaligraph kwa muda, maybe watu, maana mimi mwenyewe najitafuta, maybe watu hawatoniwekea sana, hawata concentrate sana. Kwa hiyo lazima tumjibu kwa sababu kajumlisha watu marapa wote wa Tanzania. Kwa hiyo nilimjibu kwamba huku pia kuna watu wakali, lakini moyoni mimi haikumaanisha nimechukia alichokifanya. Mimi niliona fresh na nilimkubali sana. Mpaka kuna muda maybe nisingefanya muda ule, nyimbo ambayo ningekuja kutoa baadaye ni ya kumuunga mkono.